Dokta, mimi nampenda sana mume wangu, lakini nashindwa kuelewa kama hayupo namkumbuka sana, lakini akirudi namchukia. Sielewi kwa nini hali hii inanitokea. Ninaomba msaada wako. Ndugu mtazamaji ambaye unatazama kupitia chaneli hii hapa, naomba niweze kusema kitu kimoja katika hili. Kumekuwa na wimbi kubwa la wanawake ambao wanapitia changamoto hii, hasa wanawake wengi ambao wako tayari kwenye ndoa. Yaani anasema mume wake wakiwa karibu anamchukia, lakini wakiwa mbali anajikuta amemkumbuka na kutamani uwepo wake. Shida hasa ni nini katika hili? Kabla hujaingia kwenye ndoa na mume wako, naomba hii nikufundishe kwa wewe dada ambaye hujaingia kwenye ndoa, lakini kama pia umeingia kwenye ndoa, kuna kitu pia nitakuelekeza cha kuweza kufanya, lakini pia unaweza ukatumia maelekezo haya, yatakwenda kukusaidia sana. Ni lazima uhakikishe umetengeneza urafiki ambao utakao kufanya muwe karibu na mume wako. Mume wako asibaki kuwa mume tu, bali anatakiwa awe rafiki pia. Mume wako akiwa rafiki, ni rahisi sana kuweza kumweleza vile unavyojisikia. Ni rahisi sana kumwambia hisia zako. Wanawake wengi ambao wako kwenye ndoa wamejikuta wanaingia kwenye usaliti kutoka kwa marafiki wao wa karibu, hasa hasa marafiki wa kiume. Kwa nini? Anatengeneza ukaribu zaidi na rafiki kuliko anavyotengeneza ukaribu na mume wake. Anajikuta yuko huru zaidi kuweza kumweleza hisia zake rafiki. Na rafiki huyo kwa sababu ni wa kiume, naye anajikuta anaongozwa na hisia za kimapenzi, anatumia udhaifu wa udada, na mwisho wa siku wanajikuta tayari wameingia katika kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo wanawake wengi wamejikuta wanaanguka katika dhambi ya uzinzi, wanaanguka katika usaliti kwa sababu tu ya kutengeneza urafiki na watu wengine tofauti na waume zao. Mwanamke ambaye unanitazama sasa hivi, inawezekana pia uko kwenye ndoa tayari, lakini mmekuwa hauna urafiki na mume wako, mmekuwa hamna ukaribu wa kivile na mume wako, umekuwa hauko huru kuweza kumweka wazi hisia zako mume wako. Ni muda sasa wa kuweza kufanya mabadiliko. Hebu hakikisha kwanza unatengeneza urafiki, iwe ni urafiki wa kuongea, iwe ni urafiki wa kuchati, iwe ni urafiki wa kuweza kucheza pamoja, iwe ni urafiki wa kuweza kukaa karibu, iwe ni urafiki wa kuweza kumweleza hisia zako vile unavyojisikia. Utakavyoweza kutengeneza mazingira ya ukaribu zaidi na mume wako, ndivyo ambavyo itakusaidia kuweza kutengeneza ukaribu, na utajikuta unakuwa wazi kumweleza mume wako vile unavyojisikia na hisia zako. Na hata sasa ikitokea mume wako anakuwa mbali, kwa sababu tayari ni rafiki ambaye mmeunganishwa pamoja, utajikuta unatamani kuwa naye karibu, unatamani, unajikuta unamkumbuka, na hata kama akiwa karibu unazidi kufurahia uwepo wake. Utatamani muda wote hata asiende kazini, utatamani muda wote abaki kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo hebu naomba nikufundishe mdada ambao unatazama channel hii sasa hivi, hebu anza leo kutengeneza ukaribu na mume wako. Anza leo kutengeneza urafiki na mume wako, itakusaidia sana na utakuja kunirudishia mrejesho hapa hapa YouTube. Namba yangu ya simu ni hii hapa, 0765493645, 0765493645. Inawezekana unatamani kutengeneza urafiki na mke wako, unatamani kutengeneza ukaribu na mume wako, lakini hujui unaweza ukafanya nini. Inawezekana umeshajaribu lakini unaona kama unashindwa. Inawezekana umejaribu lakini unaona kama vile mume wako hakupi ushirikiano kama vinavyotakiwa. Kuna vitu inawezekana unavikosea. Hebu naomba tuweze kuwasiliana, nijue namna gani ambavyo naweza nikakusaidia katika hili. Nimeshawasaidia mamia ya wanandoa wengi kupitia hapa YouTube, mamia ya wanandoa wengi ambao wako hapa Tanzania, na leo hii wanafurahia mahusiano yao, na leo hii wametengeneza ukaribu na waume zao na wake zao. Kuongea na mimi gharama ushauri na saa ni shilingi 5,000 kwa njia ya simu. Kwa hiyo unaponipigia ujue kabisa kuongea na mimi gharama ushauri na saa ni shilingi 5,000. Naomba tuwasiliane kama unapitia changamoto hii. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Have a nice day.